Mnamo mwaka 1854 wadudu wanaojulikana kwa jina la kolera waligundulika baada ya mlipuko mkubwa kutokea huko nchini Italy. Mwaka 1885 mtaalam kutoka Spain aligundua chanjo ya kolera. Historia inaonyesha chanjo ya kolera ambayo husababisha maradhi ya kipindupindu si jambo geni kutumika visiwani Zanzibar, kwani chanjo hii ilitumika mwaka 2009. Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kupitia Shirika la Afya Duniani WHO kwa sasa imekuja na awamu nyingine ya chanjo ya kolera na inatarajiwa kutolewa tarehe 3 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 2021 kwa awamu ya kwanza na tarehe 31 mwezi wa 7 2021 hadi tarehe 4 mwezi wa 8 2021 kwa awamu ya pili. Mkurugenzi Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Suleiman Abdallah Ali anawataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi hayo licha ya kupata chanjo hiyo.
Homa ndogo ikaondoka. Maumivu kwenye sehemu iliyochomwa, kwa mfano kama hizi za kuchoma, sababu hii itakuwa ya kunywa, inaweza ikaleta maumivu kidogo, baadaye yanaondoka. Kwa hiyo maumivu au athari ndogo ndogo sana za kupita zinaweza kujitokeza kwa mtumiaji, inategemea na hali ya mtu, uwezo wake wa kupambana na maradhi ukoje. Kwa hiyo lengo ni kusisitiza kwamba hii chanjo ni salama kama zilivyo chanjo nyingine. Sisi wanasayansi tunasema kutokuchanjwa kwa maradhi ambayo kinga yake ni chanjo na kupata maradhi, basi kupata hayo maradhi ni athari kubwa zaidi kuliko ungechanjwa ukajikinga na hayo maradhi. Maradhi kwa mfano kolera ndo tunachanja, maradhi kwa mfano TB tunachanja, polio ilipokuwa kipindi hicho imepamba moto tunachanja, na mengine tunachanja. Ndio maana unakuta maradhi hayo uwezo wake wa kusambaa katika population, katika jamii unakuwa mdogo, kwa sababu watu wamepata ile kinga ya mapema. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili zoezi ni muhimu, zoezi letu la kitaifa kwa maeneo yaliyochaguliwa. Tutafanya zoezi hili tukijaliwa inshallah katika shehia 58 za Unguja na Pemba, shehia 49 za Unguja na shehia 9 za Pemba. Na tuna lengo kubwa ndani ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto ya kutokomeza ugonjwa huu wa kipindupindu ifikapo mwaka 2028 inshallah, kwa wale ambao utajaliwa kufika. Tunakusudia ugonjwa huu uwe umeondoka kabisa. Lakini tuseme tu kwamba chanjo haina garantia ya 100%, ina asilimia zaidi ya 90, lakini zile njia nyingine za kujikinga na ugonjwa huu zinashauriwa zitumike. Ugonjwa huu haupatikani kwa njia yoyote isipokuwa kupitia mdomoni, kwa kunywa au kwa kula chakula au maji au kitu kingine chochote kile ambacho kimechafuliwa au kimechafuka kupitia hawa wadudu wa Vibrio cholera. Kwa hiyo sio kwa kugusana wala sio kwa kukaa pamoja wala sio kwa kuvuta hewa, isipokuwa ni kupitisha mdomoni. Kwa hiyo moja kati ya kinga ni kuhakikisha kwamba vinywaji, maji yanakuwa safi na salama, hygiene, usafi wa chakula, usafi wa kiwiliwili kwa watayarishaji wa chakula, hali kadhalika vitu kama hivyo vinatakiwa vizingatiwe. Kwa hiyo tutakapotoa chanjo hii, lengo letu ni kwamba tunajaribu kupunguza yale maambukizi katika jamii iwapo yataweza kutokea. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, chanjo hii itakuwa ni njia ya mdomo, sio sindano, na zitatolewa katika shehia hizo nilizozitaja. Matayarisho yote tayari wizara imeshaweka matayarisho, ikiwemo haya tunayofanya sasa hivi. Sasa nikirudia upande wa hapa kwa waandishi wa vyombo mbalimbali, tunawashukuru kwa kuhudhuria, lakini leo mtapata fursa ya kuungana na wataalamu, kubadilishana mawazo, kuulizana na kusaidiana elimu, ili nyinyi muweze kuifikisha elimu hiyo kama kawaida yenu kwa jamii, ili tuondoshe zile controversies, kutokuelewana, misunderstanding katika jamii, misconceptions, fikra mbalimbali watu walizokuwa nazo. Tunataka leo tuziweke sawa, na nyinyi mtatusaidia kuzidi kuziweka sawa wakati mtakapokuwa mnatoa taarifa hii. Nataka nitoe angalizo, tusije tukachanganya chanjo hii na chanjo ya corona.
Hili naomba mtakapoliandika au mtakapolitolea habari, mlitolee habari vizuri. Hii sio chanjo ya korona, narudia tena, tusije tukachanganya mambo mawili, korona na kipindupindu. Sasa hivi tunazungumza kipindupindu. Itakapofika muda wa korona, tutakuiteni kama hivi, tutakupeni taaluma ya chanjo ya korona ili tusaidiane kupeleka mbele.
Dr. Vandalen Simon toka WHO ambaye ni mratibu wa chanjo ya kipindupindu anafafanua kuhusu utolewaji wa chanjo hii.
Kuhusu madhara yanayoweza kutokea kwenye chanjo hii ya kipindupindu. La msingi labda kwa alama kubwa au herufi kubwa ni kwamba chanjo haina madhara yoyote. Wamechanjwa watu zaidi ya milioni 25 dunia nzima na imeshatolewa katika nchi mbalimbali, hakuna madhara yoyote. Ila kwa mfano ladha yake, tumesema mtoto anaweza asipende sana ile ladha, ni ladha lakini sio madhara. Au wakati mwingine unaweza ukanywa au ukameza tumbo kama likawa limevurugika, lakini sio madhara makubwa. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, ameuliza kuhusu awamu mbili ni zipi? Chanjo ni ile ile moja inatolewa na inatolewa kwa matone, unaimeza. Tunatoa dozi ya kwanza. Mwasilishaji amesema ni kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7, dozi ya kwanza. Dozi ya kwanza ukiipata, kinga yako ni ya miezi 6, dozi ya kwanza. Lakini kuna siku kama 14 kati ya dozi ya kwanza na dozi ya pili. Baada ya siku 14, kwa maana tarehe 31 mwezi wa 7 hadi tarehe 4 mwezi wa 8 ni dozi ya pili. Chanjo ni ile ile, sio nyingine, ni ile ile. Kwa hiyo ukipata dozi ile ya pili unapata kinga mpaka miaka 3. Kwa hiyo hilo la pili nafikiri tulielewe. Kuna swali kwamba labda ni chanjo ya majaribio. Hapana. Mkurugenzi mkuu alielezea historia, ameenda mpaka mwaka 1854. Kwa hiyo sio chanjo ya majaribio, ni chanjo ambayo ni ya uhakika na haina madhara yoyote. Haitolewi kwa sindano, hatumchomi mtu yoyote sindano. Chanjo ya sindano nafikiri ni ile iliyotolewa mwaka 2009 Abdul, nayo ilikuwa ni ya kunywa. Unaona? Kwa hiyo hakuna sindano. Usitegemee uende pale kwenye kituo uchomwe sindano, hapana. Utapewa matone, utafunguliwa kachupa kadogo, utameza. Sawa, inaingia kwenye mfumo wa chakula na inaenda kufanya kazi, hakuna sindano. Nafikiri hayo matatu tuelewane. Kwa hiyo dozi ni mbili, chanjo ni ile ile, hakuna kinachobadilishwa.
Chanjo hii inatarajiwa kutolewa kwa watu kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Chanjo hiyo ni salama na haina madhara yoyote kwa binadamu. Kama hapa mwasilishaji kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni pamoja na mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Zanzibar, Halima Hamisi, wanavyofafanua.
Kama unaweza ukapata kichefuchefu, unaweza ukapata tumbo linaweza likajaa, lakini hata unaweza kuharisha kidogo. Tumeelezana hapa, hii chanjo ni ya kunywa, sio ya sindano. Kwa hiyo kinachokwenda kuwa disturb ni utumbo. Kwa hiyo hata zile dalili zinazotokea ni dalili zinazotokea ambazo za mfumo wa chakula. Na tukisikia chanjo inakuwa ni vile vile kama ni bakteria, wanachukua bakteria ambao wamekufa na kutengezewa chanjo hii, na bakteria wale wale wanasababisha maradhi ya kuharisha. Na ndio maana hii dalili ya kuharisha inaweza upate kuharisha kidogo, lakini hakitochukua muda mrefu. Na ndio maana pia tukapendekeza baada ya mtu kupata chanjo hii aweze kunywa maji ili kuondosha kile kichefuchefu au kutokujisikia vibaya. Lakini sio watu wote ambao watapata chanjo hii watayapata hayo, ila tunaweka hadhari tu, mtu asije akapata akaona ni kitu kigeni aweze kukijua mapema. Ni kama some sort of engagement.
Tuwaengage watu mapema wajue hili linaweza likatokezea 1, 2, 3. Alafu na tuweke sawa tena jamani, chanjo hii sio ya majaribio. Chanjo hii ilishatolewa sehemu tele za Afrika, India, lakini hata hapa kwetu Tanzania imeshawahi kutolewa na hatujapata madhara yoyote. Ngara iliwahi kutolewa chanjo hii. Hapo Dar es Salaam katika kambi za wakimbizi iliwahi kutolewa, palizuka kipindupindu kikubwa, basi ikatolewa chanjo hii na watu wakapata relief angalau miaka 5. Na labda la kulielezea zaidi katika chanjo hii, kama alivyokuwa akiuliza ndugu Shahrani, alisema labda inatolewa tarehe 3 mpaka tarehe 7. Tunasikilizia mshindo, alafu tunatoa tarehe 31 mpaka tarehe 4 mwezi wa 8. Jamani, hatusikilizii mshindo, ndio dozi inapotaka kutolewa kwa awamu. Dozi ya mwanzo tutatoa kwa muda wa siku 5 ili tuhakikishe tuna coverage kubwa. Yaani kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 5 utakuwa hii kampeni inaendelea. Yaani mtu aliyepata tarehe 3 harudii tena katika siku hizi, ndo amepata. Tumeweka tu siku nyingi ili alikuwa haja tarehe 3 aje 4, alikuwa haja tarehe 4 aje 5, alikuwa haja tarehe aje 6, hivyo hivyo. Tarehe 7 itakuwa ndo mwisho wa awamu ya kwanza kutolewa kwa chanjo. Kwa hiyo chanjo hii unaweza kutoa baada ya wiki 2 mpaka wiki 6, lakini kwa mwongozo wetu hapa Zanzibar tukasema tutoe baada ya wiki 2, na ndio maana chanjo ya pili ikarudia tena baada ya tarehe, itakuwa tarehe 31 mwezi wa 7 mpaka tarehe 4 mwezi wa 8, itakuwa ni awamu ya pili ndio kukamilisha dozi. Na kama mlisikiliza vizuri mwasilishaji, kwa yule atakayepata chanjo ya kwanza akawa hakurudia tena, tuseme alipata ya kwanza tu, basi ana uhakika wa kupata kinga dhidi ya maradhi ya kipindupindu kwa miezi 6 tu. Lakini yule atakayerejea na chanjo ya pili atapata kinga dhidi ya maradhi ya kipindupindu kwa miaka 3, na miaka hiyo inaweza kuzidi mpaka 5 kama atakuwa na mazingira mazuri yanayomzunguka, kama akaendelea na tabia nzuri za kuosha mikono, akanywa maji safi na salama, akatumia choo na mazingira yake yakawa mazuri.
Watu wote, watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja na watu wazima wenye umri mpaka mwisho wa umri wake wanastahili kupata chanjo hii. Wasiostahili kupata chanjo hii ni watoto ambao wana umri chini ya mwaka mmoja, wajawazito na wanaonyonyesha, wagonjwa mahatuti sana, na pia kama kutakuwa kuna mtu yoyote ambaye aliwahi kupata chanjo hii kamletea madhara makubwa, kama kuzimia, kupata pengine kuvimba mwili sana, hawa watakuwa hawatopata, lakini wengine wote watapata chanjo hii. Chanjo hii ni salama, haina dhara hata kwa wanaonyonyesha, isipokuwa tahadhari tu inachukuliwa, lakini haina matatizo yoyote. Kwa hiyo kwa Unguja, shehia ambazo zitachanjwa kwa mjini: Shauri Moyo, Chumbuni, kwa Mtipura, Mwembe Makumbi, Amani, Kilimahewa Bondeni pamoja na Jang'ombe, hizo za mjini. Kwa magharibi A ni Mtopepo, Mwera, Mtoni, Bububu, Welezo na Mtoni Kidatu. Magharibi B, Kinuni, Dimani, Mwanakwerekwe, Magogoni, Fuoni Kibondeni, Tomondo na Meli Nne. Kaskazini A tutachanja Mkokotoni, Bandamaji na Chaani Kikobweni. Kaskazini B shehia moja tu ya Mwangapwani, na wilaya ya Kati ni shehia moja ya Ukongoroni. Kusini Kitogani, Muungoni. Kwa hiyo hizo ni shehia za Unguja ambazo zitapata chanjo.
Waandishi wa habari visiwani Zanzibar ambao wametakiwa kuelimisha jamii ili kuondoa dhana mbaya juu ya chanjo hii ya kipindupindu, wanazungumziaje chanjo hiyo na vipi wataweza kutumia taaluma yao kwa jamii?
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kupitia Wizara ya Afya ambao wako mbele kutushirikisha waandishi, hasa kitengo cha elimu ya Wizara ya Afya. Kikubwa hii ni chanjo, na chanjo singine kwa maana kabla hapo mwaka 2009 ilipata kutolewa, ingawa hii ina utofauti kidogo. Niseme kama mwandishi nimefarijika pia kupata elimu hii, na hasa katika maeneo ambayo mara nyingi kumekuwa na milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu, na tumeambiwa kwamba shehia 58 ndizo ambazo mara nyingi kumekuwa na milipuko ya maradhi haya ama ugonjwa wa kipindupindu.
Kwa hiyo ni fursa kwa waandishi kama waandishi kutoa elimu kwa chanjo hii ambayo haina madhara hata tone, na imethibitishwa pia na Shirika la Afya Ulimwenguni, lakini pia kupitia ZFDA hapa Zanzibar. Kwa hiyo na imani jamii na hasa katika maeneo wataipokea chanjo hii, na kwa namna moja ama nyingine basi kila mmoja atakuwa na hamu ya kuchanjwa katika awamu ya kwanza na awamu ya pili.
Nikiwa kama ni mwandishi na mafunzo haya ambayo tumeyapata kuhusiana na kipindupindu, tunafahamu fika kwamba ugonjwa wa kipindupindu ni maradhi fakiri kwa Zanzibar, yameathiri kwa kiasi kikubwa miaka mingi sana ilikopo yanaleta mushkil katika maisha yetu, na zaidi na zaidi ni kwamba tangu mwaka 1978 kwa mara ya kwanza ndio yameanza kuripotiwa kwetu kwa hapa, na takwimu zinaonyesha hivyo. Lakini mpango wa chanjo mwaka 2009 ndio ilianza baadhi ya sehemu kwenye shehia kwa hapa kwetu Zanzibar, ambapo watu walifanyiwa zile chanjo, lakini ile chanjo pia ilizaa matunda kwa sababu katika maeneo yale ambayo watu ambao wamepata ile chanjo inaonyesha kwamba maradhi yale ya kipindupindu watu hawakuathirika tena. Lakini tumeona katika maeneo ya Mtopepo, Kilimahewa na kwengineko, ile idadi ambayo tayari kila miaka inakuwa inaongezeka imepungua. Sasa katika fezi hii ambayo wameona kwamba sasa ipo haja Wizara ya Afya kushirikiana na wadau wengine kutupatia sisi waandishi, kwa sababu unapotaka kukosha kidonda lazima utoe kigaga, ndipo maumivu yafike kwa mlengwa na kidonda kipate kupoa. Kwa hivyo sisi waandishi sauti yetu kubwa na tutafanyia kazi, kwa sababu kikubwa ni kwamba kuwaelimisha wananchi kuhusiana na chanjo hii. Chanjo haina mashaka, kwa sababu tumeambiwa wala haina maudhi kama ambavyo unavyofikiria, na hata kama atakuwepo ni madogo sana, sawa, kwa sababu cha msingi ni kwamba kuipata hii chanjo. Mimi nasema kwamba ni nafasi ya pekee, nafasi nzuri, kwa sababu wenzetu wanazitafuta nafasi kama hizi. Tumeona kwamba nchi kama vile Sierra Leone, Ethiopia na kwengineko tayari wameshatumia, na baadhi ya mikoa mingine hapa Tanzania na hapa pa Zanzibar baadhi ya sehemu watu walipata. Kwa hivyo ipo haja sasa tupeane taaluma tu, chanjo hiyo kwa sote, tarehe 3 mpaka tarehe 7 katika ambayo inaanza hiyo, iwe mwitikio ambao yani mwitikio tuitikie kwa wingi kwa sisi ambao tutakwenda. Na alafu usije ukasema labda oh, chanjo hii inahusiana na sindano. Haina sindano kwa mujibu wa wataalamu. Ni tone tu ambalo utakunywa na itakufanya kwa muda ule ule pale pale wataalamu watakutizama, na baadaye utaendelea na shughuli zako kama ambavyo ilivyo.
Chanjo hii inatarajiwa kuwafikia watu 327,000 kwa wilaya 9, shehia 58, vituo 220 kwa Unguja na Pemba. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.